Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo ametoa siku 6 akitaka taarifa juu ya maendeleo ya miradi mbalimbali ya kimkakati inayotekelezwa na serikali mkoani Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa hospitali za wilaya na kituo kikuu cha mabasi kinachojengwa eneo la Mbezi Luis. Ametoa maagizo hayo alipozungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam, ambapo pia amefafanua kukamilika kwa uchaguzi wa wanafunzi waliofaulu darasa la 7 na kujiunga na kidato cha kwanza mwakani, pamoja na utolewaji wa vitambulisho kwa wafanyabiashara. Upendo Michael anatuarifu zaidi.
Kwa mujibu wa Waziri Jafo, serikali imetenga fedha nyingi za kuendesha miradi hiyo, ambapo jumla ya shilingi bilioni 105 zimetolewa kwa ajili ya kujenga hospitali 67 za wilaya, huku fedha nyingine zikitolewa kwa ajili ya ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi ambacho ujenzi wake haujamridhisha. Jafo amesema kuwa licha ya fedha kutolewa, bado kuna halmashauri zinazolumbana juu ya maeneo ya kujenga hospitali hizo, huku wananchi wakiendelea kunyanyasika, jambo ambalo amesema hatalivumilia.
Wilaya yoyote ambayo itakuwa haijaanza mchakato wa ujenzi wa hospitali ya wilaya ambao Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha, fedha hizo tutazielekeza, tutazitoa, tutapeleka katika wilaya nyingine ambayo tumeiweka katika awamu ya pili, tutawapelekea fedha hizo waende wakaanze ujenzi.
Katika hatua nyingine, Waziri Jafo amezitaka halmashauri zote kushirikiana na wadau wa elimu ili kukamilisha majengo ya kuwapokea wanafunzi zaidi ya 100,000 waliochaguliwa na kujiunga na kidato cha kwanza ambao wameshindwa kuendelea kutokana na kukosa madarasa.
Ni muda muafaka sasa kwa wakuu wa mikoa, kwa wakurugenzi wa halmashauri, kwa wakuu wa wilaya na wadau mbalimbali katika mikoa hiyo wahakikishe kwamba wanafanya kila liwezekanalo. Lengo kubwa ni kwamba basi kama kutakuwa na uwezekano wa kadri iwezekanavyo, itapofika mwezi Februari shule inafunguliwa, basi watoto wao wapate fursa ya kujiunga na kidato cha kwanza kama walivyokuwa wengine.
Pamoja na mambo mengine, Waziri Jafo amebainisha namna ambavyo ofisi yake imejiandaa kuhakikisha fedha za vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga zinalipwa kwa utaratibu unaofaa.
Inawezekana tukapata watu ambao wasiokuwa wema. Kwa hiyo nimewaambia watu wangu waweze kuongea vizuri na watu wa TRA na watu wa vitambulisho vya taifa NIDA, watengeneze utaratibu mzuri, especially ku TRA, ikiwezekana hata kulipia kwa wale ambao NIDA hawaja hata kulipia kwa mfumo mwingine maalum wa kielektroniki, ile fedha ingie moja kwa moja badala ya kupita mikononi mwa watu. Inawezekana tukaja kupata mtihani huko upotevu wa mapato ya serikali.
Kwa mujibu wa Jafo, zoezi hilo limekuwa na mwitikio mkubwa kwa wafanyabiashara hao na idadi ya wahitaji inazidi kuongezeka. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.